Watani zangu wa Morogoro, fanyeni kazi. Wakati wa kulima vinani vidogo tu na kusema nimelima sana, hapana. Fungueni mashamba makubwa, ndiyo yatakayowapa utajiri. Nataka siku moja Kisaki mtu akifika hapa ajue amefika mjini kama Dar es Salaam. Na umeme tutaleta na mambo mengine tutayaleta. Huu ni mwanzo tu, ndugu zangu wa Kisaki. Nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi. Nafahamu mnazungumzia tembo, mnataka tuwafukuze waende wapi? Ninafahamu, sikilizeni basi. Ninafahamu kuna matatizo ya ng'ombe kwenda kuwalishia watu wa mifugo wa vilimo. Hii namwachia kazi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Haya ndiyo majukumu yao. Na tukishajenga kituo cha polisi hapa, wale wanaolisha mazao ya wakulima kwa jeuri ya pesa, kwa sababu tatizo wanapolisha wanakwenda kuhonga, na wanapohonga wanaachiwa, na wanaohongwa ni viongozi wa serikali, inawezekana hata polisi wanahongwa. Sasa goja tujenge kituo cha polisi hapa, haya mengine tutayaona. Nataka niwaambie ndugu zangu, kero za hapa ninazifahamu, zingine naomba mniachie nishughulike nazo, au hamniamini ndugu zangu? Naomba mniamini, natoa na kipara changu, ni huyo huyo Magufuli. Kisaki oye! Nataka niwaambie kero zenu tutazishughulikia. Wafugaji hawa ninafahamu wamevamia wafugaji wengi haku wa Kisukuma na wa Kimang'ati na Kimasai, na ninawaomba wafugaji kupitia chama chenu, acheni kulisha mazao ya wakulima. Natoa onyo hili la mwisho. Saa nyingine wanakwenda kulisha wakati wa usiku, unakuta mazao yameliwa. Nataka nitoe tahadhari kwa viongozi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko hapa, DC huko hapa, katibu tarafa huko hapa. Okoeni mazao ya wakulima. Siku nyingine nikija nikakuta wanalalamika hawa wakulima, nitajua ninyi hamtoshi.